This is your
Yo, mambo vipi? Nadhani mimi au wewe mmoja wetu aidha amewahi kusafiri kupitia usafiri wa angani au usafiri wa ndege. Sasa kuna mara nyingi tumekuwa tukiona, kusikia au kuambiwa kuwa lazima uta airplane mode. Sasa airplane mode wengi wanadhani kwamba ukiacha on inaweza ikasababisha ndege kupata ajali, na wengi wamekuwa wakiaminishwa hivyo kutokana na mambo mawili matatu ya waliokuwa wakiwaambia. Sasa ukweli ni kwamba unavyowasha zile simu yako au unavyokuwa hujaweka ile airplane mode, utakuwa unaruhusu simu yako kuinterfere na signal za wale pilots, kwa sababu pilots wanachukua signals kutokea kwenye rada na wanakuwa wanafanya communication kupitia zile rada zao. Sasa ili kuwawezesha kuwaambia kwamba ni umbali gani wapo na ni saa ngapi au watatua vipi, wataweza vipi kuland, kwa sababu lazima kuwe na connection kati yao na wale watu wa rada kule kwenye zile airports. Sasa unavyokuwa umeacha ile simu yako on, inakuwa ina interfere ile connection ya simu na mnara na zile rada za kule kwenye ndege. Sasa hii inakuwa inaathiri sio sana, lakini it depend kwa sababu ya simu zitakazokuwa on. Kama simu zote zitakuwa on na how strong signals will be, inaweza ika-affect kwa namna kubwa sana. Ndio maana wale airplane attendants, wale wahudumu wa kule kwenye ndege wanapita mara nyingi kuwakumbusha kuzima simu zenu au kuziweka kwenye mfumo wa airplane mode ili kuzima zile signal zisifanye interference na zile signal za kule kwenye ndege. Hiyo naamini nimekusanua, na kama labda ulikuwa unaifahamu, jambo jema, share video hii na mwingine ili sote tuweze kufahamu mambo kama haya ambayo ni muhimu sana. Asante, usiendelee kusita kutufuatilia. Tukutane kwenye next trick. Mimi ni Samuel.
Evening, passengers. This is your